Kesi nzito ya kihistoria kumhusu Sean Combs Diddy inaanza kunguruma rasmi mahakamani huko Manhattan, New York. Kesi hii imechukua mwaka mmoja kuandaliwa tangu alipokamatwa kwa mara ya kwanza, na sasa hatimaye Diddy anakwenda kusimama kizimbani kujibu mashtaka mazito yanayomkabili. Je, unapaswa kufahamu nini kuhusiana na kesi hii? Kwanza, muda wa kesi. Kesi hiyo inatarajiwa kudumu kwa takriban wiki 8. Jaji Arun Subramanian ambaye ndiye anaisimamia alisema anatarajia itaisha kabla ya Julai 4. Diddy anakabiliwa na mashtaka ya kula njama ya kutekeleza uhalifu, usafirishaji haramu wa watu kwa ajili ya shughuli za ngono, kuwasafirisha wanawake kwa nia ya ukahaba, unyanyasaji wa kingono kwa wanawake, mashtaka yanayohusu wanawake wengine ambao majina yao yamefichwa. Serikali inasema Diddy alitumia umaarufu wake, utajiri na ushawishi kuunda mtandao wa kihalifu wenye washirika kadhaa waliotekeleza uhalifu kwa niaba yake. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakamani, mtandao huo unadaiwa kushiriki katika utekaji nyara, usafirishaji haramu wa watu, kazi za kulazimisha, rushwa na hata kujaribu kuingilia mfumo wa haki. Cassie Ventura ni shahidi mkuu aliyefahamika hadi sasa, lakini kuna wengine waathirika watano. Wawili kati yao hawatajwi kwa majina, wanaitwa tu mhusika namba 2 na mhusika namba 4. Kumbuka mashtaka haya yanahusisha matukio ya nyuma, baadhi yakiwa ya miaka 2000 hadi 2018. Wanasema matukio haya yalifanyika ndani ya nyumba, hoteli za kifahari, hata kwenye ndege binafsi. Na kama akikutwa na hatia atakumbana na adhabu ya kifungo cha maisha jela. Je, una maoni gani juu ya kesi hii? Tuandikie hapo chini.